Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumekutana tena kwenye kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu ili tuweze kuendeleza mazungumzo yetu ambayo yanahusu sawik ambayo tulielezea kwenye vikao kadhaa ambavyo vilitangulia kuhusiana maana yake na vipi ilivyo. Sasa katika kipindi kilichotangulia tulianza kuzungumzia kuhusu jambo la sawiki ya ngano na tulielewa kwa ufupi vipi sawiki inaandaliwa, na tulisema umuhimu wa kwamba vitu vyote viwe vitabakishwa kwenye unga ule ambao utatayarisha sawik na usitolewe kiungo chochote. Ndiyo kuna ada ile ambayo ipo, tumesema ya kwamba unga huu mweupe ambao ni wa ngano utakuta ya kwamba unatolewa vitu vingi ambavyo viko ndani, hasa vitu hasa asili. Kuna vitu vitatu kwenye nini mbegu hii ya ngano. Kuna kitu cha kwanza ambacho kinaitwa wishwa kwa Kiswahili, na nayo ni hilo ni lile ganda la juu ambalo limebeba ngano yenyewe asili, na hii kwa Kiingereza wanaita bran, na ndani yake kuna kitu kingine ambacho ndio asili mbegu ambayo huwa inakuwa ikiwekwa ndani ya mchanga, na ndio inaitwa jam kwa Kiingereza, na hii nyingine ambayo inaitwa ya mwisho ambayo ni ule kama unga ambao ubaki kule ndani ndio unabebwa na nini na wishwa. Hiyo sehemu inaitwa endosperm, ambayo sasa hiyo ndio hubakishwa na ndio watu hulishwa, ambayo ina madhara mengi kwa sababu inazidisha viungo fulani kwenye mwili na kisukari kinapatikana na magonjwa mengine pia yanapatikana kutokana na hiyo. Na unga ambao uliofaa ni unga ambao wanauita wa brown, ikiwa utakuwa umebakisha vitu vyote vilivyoko ndani yake, ikiwa utakuwa na yakini ya kwamba unga huu hamna tatizo kununua, lakini kama utaweza, bora ni wewe mwenyewe uchukue ngano yenyewe na uisage na kuweza kupata vitu ambavyo vinahitajika vyote. Sasa tulisema njia ya kutengeza ni kunini, baada ya kusaga kutenganisha unga ule laini na huu ambao ni mgumu mgumu ambao umebeba wishwa, alafu baada ya kukaanga kila moja peke yake ukazikusanya tena kwa pamoja, na ukitaka pia unasaga mara ya pili ili kuwa laini zaidi, na itakuwa hiyo ndio inaitwa sawik. Sasa sawik tulielezea njia au mambo ambayo tiba ambazo zinapatikana kutokana nayo na nini na hii sawiki ya ngano. Tumeelezea ya kwamba inanonesha, inakuza nyama, inakuza mifupa na pia ina ugonjwa magonjwa kama vile ya mifupa pia inaondoa na mengineo. Alafu kwa watoto pia ni chakula ambacho ni muhimu kwa watoto walio wachanga na kabla na pia tukasema ya kwamba ili mtoto azaliwe akiwa salama bila kasoro yoyote, kabla ya mume kukutana na mkewe awe atatumia siku kadhaa atumie unga ule au nini sawiki ile ya ngano, alafu kisha baada ya hapo aweze kuendelea mke, na pia mke aweze atumia baada ya kuzaa, pia mtoto awe atalishwa. Mtoto anapozaliwa akiwa kwa njia hii, anazaliwa akiwa hana kasoro ya kiwiliwili. Sasa kuna nukta nyingine tukiendelea ya kuongezea kuhusiana na chakula cha mtoto. Hiki ni chakula ambacho ni muhimu kwa mtoto, yani sasa mtoto ambaye amezaliwa, mtoto ambaye anakuwa, bila kusema ya kwamba ni umri fulani, kutoka akiwa mdogo mpaka kufikia akiwa mtu mkubwa. Kuna hadithi ambazo zinaelezea pia inatengeza mifupa ya mtoto ikiwa atalishwa. Sasa na inakuza nyama zake pia vile vile. Sasa Ili kuweza kumtayarishia mtoto na aweze kukula vizuri, njia ya kumlisha waweza ukachanganya na maziwa, ukatengeza kama vile Cerelac ambayo hutayarishwa, ukachanganya na maziwa na ukampatia mtoto na akawa anaitumia. Na waweza pia ukatumia kwa kuchanganya na sukari, na inapowekwa kwa sukari, na sukari inakuwa inakata kiu. Hata kwa mtu mzima anapotumia huwa inakata kiu, ikiwa labda amesafiri ameenda mahala ambapo hakuna maji, au labda ana ugonjwa ule ambao unaitwa ugonjwa wa kupatwa na kiu. Kuna mtu ambaye anakunywa maji kila wakati, kiu hakimkatiki. Sasa hii inamsaidia. Au kama mtu ambaye yuko na kisukari, mtu ambaye ana kisukari anapotumia kitu kama hichi, kiu vile mtu labda ambaye sukari imepanda anatumia hii, inamsaidia, inapunguza nini kiu chake kile ambacho yuko nacho. Ni faida. Ila tu kama nitakavyoelezea pia ni kwamba ikichanganywa na sukari kwa mtu ambaye ni mwanamme asiitumie, itakuwa ina madhara, inadhoofisha nguvu zake za kiume. Sasa mtu ambaye anataka kuitumia na labda ashapumzika tayari, ashazeeka, hana haja tena ya kuoana na kupata nini, kukutana kinyumba na mwanamke yule, hana tatizo, aweza akatumia na atakuwa amepata hiyo faida ya kupungukiwa na kiu, itamkatia kiu chake. Ila tu ni kwamba udhaifu atakuwa uko nao wa nini, wa kiungo chake cha kiume. Kwa hivyo sukari inafaa kwa mwanamke au kwa watoto, wanaweza kupatiwa kwa kuchanganya na hiyo nini. Faida nyingine ambayo inapatikana kutokana na kwa kutumia hii sawik ni kwamba inapatia nguvu mwanamme. Mwanamme ambaye ana matatizo ya kiungo, unajua kuna hali mbili ambazo zipo za ugonjwa huu ambazo tuweza kuzitaja za ugonjwa wa kiume. Nguvu za kiume ni kwamba ima ni kama kiungo kinakosa kufanya kazi, yani vovote vile kiungo kinakuwa hakina nguvu ya kutekeleza jambo hilo, au la sio, yawezekana ni kwamba ni nini, ni yeye hisia hana, yeye hana hisia zile, au tuweza kusema hizo mbili zinaweza kuwa zingia kwa upande mmoja. Ni kwamba nyingine ni kwamba yeye anapokutana na mwenzake hana nguvu za kustahamili, subira hana. Kwa hivyo unakuta hawafikii kwa wakati mmoja nini, haja ile hawezi kuitekeleza kwa njia inayopaswa, kwa sababu yeye anakuwa yuko mbioni kwa ajili ya kuwa hana uwezo, kizuizi hana. Sasa hii inasaidia vitu vyote hivi. Na njia ya kutayarisha ili mtu aweze kupata kujitibu hali kama hii ni kwamba afanye nini? Inatumia ni atumie sawik kwa kuchanganya na mafuta ya zeituni. Sasa vipi atatumia? Atachukua mafuta yale ya zeituni na kiwango cha kijiko kimoja, na hii nyingine atatumia vijiko vitatu na kuchanganya, na awe atatumia kila siku asubuhi. Hii itakuja na itasaidia nguvu zake za nini, za kiungo, za kiume. Na nikirudi kwa upande ya mwingine ambao tumezungumza pia, nimesema kwa upande wa watoto, nikirudi nyuma kidogo, ni kwamba aweza mtoto akapatiwa kwa maziwa, na pia anaweza kutayarishiwa ili kumvutia pia aweze kuifurahia na aweza kuitumia kwa njia nzuri zaidi, ni kwamba anaweza kuchanganyishiwa na tumesema anaweza kutiliwa sukari, anaweza pia kuwekewa asali, na hii pia inaifanya kuwa nzuri na mtoto anaweza kuitumia. Yaweza ikachanganywa pia na tende na pia ikawa mtoto anakula kwa njia nzuri. Hata kwa watu wazima ni nzuri pia, inafanya mtu akitengeza Na vitu vile ambavyo kwa mfano sisi mara nyingi huwa tunapatia watoto visivyo kuwa na faida kwa mtoto wanapoenda shule. Kuna vitu vile watoto hubeba kwenda shule kutumia wakati wa mapumziko. Vitu kama hivi ndivyo vizuri. Uweze ukachukua tende ukatengeza na sawik, ile inakuwa ni yenye faida kwa mtoto zaidi. Na pia waweza ukatengeza halua ya sawik kwa kuchanganya na vitu kama hivyo, asali na tende kwa pamoja, naona, na pia na mafuta haya ya zeituni, na mtoto akienda akawa anaitumia, na wewe mwenyewe pia ukaitumia kwa njia hii, na ikawa inasaidia nini katika afya ya mwili wako. Faida nyingine ambayo ipo, ambayo ndio tunamalizia, ni kwamba pia vile vile inafanya ngozi ya mtu kuwa laini na yenye uzuri na unyororo, na ikawa ni yenye kupendeza. Njia pia vile vile ni kuchanganya unga ule ukachukua na mafuta ya zeituni ukawa unatumia, sio kwa kujipaka, la, kwa kukula, ukawa unakula kila siku. Hile vile unavyotumia inatengeza ngozi yako kuwa laini na nyororo na inaleta jamala kwenye mwili wako. Na inshallah tuwe tumefika hapo hadi kikao kingine inshallah, ili tuweze kuzungumzia kuhusu faida ya sawiki nyingine ambayo ni sawiki ya shairi au balei. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.